Yo bwana, msanii Harmonize ameweza kuongea kwa mara ya kwanza kabisa katika sakata hili linaloendelea juu yake, yani kati yake yeye na Ibraah kuhusiana na maswala haya ya kudaiana bilioni 1, kwa sababu Ibraah alivunja mkataba wa Konde Gang. Na kama kawaida mkataba ulikuwa unasema iwapo Ibraah atavunja mkataba basi anahitajika kulipa bilioni 1 pesa taslimu za Kitanzania, ama iwapo kama kuna watu wanataka kumchukua kumsaini kwa lebo nyingine basi waweze kulipa bilioni yani takriban pesa taslim bilioni 1 ya Kitanzania hii. Mtazamaji, lazima nitaje ya Kitanzania sababu ningekwambia ni ya Kimarekani ungeweza kushtuka kabisa, ungesema Ibraah bilioni 1 ya Kimarekani anaitoa wapi? Yani $100 billion. Ibraah mwenyewe sijui kama amewahi kuzishika hizi pesa nyingi kama hizi. Sasa mtazamaji, kuna video fulani ambayo inasambaa, umeona uweze kuelezea pale. Kuna watu wananiuliza inakuwaje mambo ya Ibraah yanaendaje huko mtandaoni. Sasa nikaamua kama kawaida mzee wa Umbea Media TV niweze kukusanua hapa. Sasa twende kwenye hoja mtazamaji, tusipoteze wakati. Wazungu bwana wanasema twende kwenye main point, ila Waswahili wanasema twende kwenye hoja kuu. Sasa Harmonize amerudi kabisa kwa kusema kwamba sasa hivi Ibraah nimeweza kumsamehe deni hili la bilioni 1. Hapa ninampa Konde Boy maua yake na hongera zake kabisa, sababu anasema kwamba ameweza kumsamehe Ibraah deni hilo la bilioni 1 alilotakiwa kulipa. Watu wengi wamekaa mtandaoni pale wana comment wanasema kwamba huyu Harmonize sio kweli, kwenye roho ya kusamehe bilioni 1 hapa itakuwa kuna mtu ameweza kumlipa, sababu kuna video fulani Harmonize aliweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akizungumzia swala hili akisema kwamba kuna tajiri fulani ameweza kuniita tukaweze kuliongea swala hili la Ibraah, lakini sijui kama nataka kumlipia Ibraah, lakini nikirudi nitawajuza kama mazungumzo haya ama maongezi haya yameendaje. Lakini baada ya siku mbili tatu kupita, Harmonize akaweza kutangaza tena kwamba nimemsamehe Ibraah lile deni nililokuwa ninamdai bilioni 1 kwa ajili ya kuvunja mkataba. Sasa mambo yamekuwa ni mengi sana hapa mtandaoni, watu wakisema kwamba itakuwa yule tajiri alienda kuongea na Harmonize itakuwa ameenda kumlipa pesa hizo za Ibraah. Sasa sijui kiupande wako unalizungumzaje swala hili mtazamaji? Sijui kama unahisi kama mimi, dondosha comment hapo niambie kama unahisi Harmonize aliweza kulipwa hiyo bilioni 1 na huyu tajiri, basi dondosha comment. Ila kama unahisi kwamba Harmonize hajalipwa bali ni jamaa ambaye amemwachia homeboy tu kiroho safi, basi niekee comment hapo niambie kiroho safi. Sasa bado tunaendelea na hili swala lake huyu Harmonize. Alipoongea hivyo akaendelea kwa kusema kwamba aliongea yote Ibraah, kuna mengine ameongea sio ya kweli, mengine ni ya uongo, sababu Ibraah alisema kwamba aliweza kuitwa na Harmonize chumbani kwa ajili ya kusodomiwa, kusodomized, yani niweke kwa lugha ya Kiswahili tutaiwekaje hii, yani kwa ajili ya kupididiwa ama tusiseme tu kwa ajili ya Harmonize kulala na Ibraah, lakini Ibraah akaweza kukwepa huo mtego mara ya kwanza. Mara ya pili akaitwa pia akaweza kukwepa huo mtego. Sasa ni jambo ambalo kidogo linamvunjia heshima Harmonize na kumfanya hata hawezi kwa sasa, hawezi kabisa kupata ma endorsement hizi, ma advertisement ya makampuni sababu ya story zake hizi ambazo zinachafua jina lake. Sababu ikumbukwe mara ya kwanza aliweza kuchafuliwa jina na Paula, akiwa inasemekana kwamba amelala na Paula, pia akalala na mama yake Paula. Sasa story hii ikamvunja kabisa yeye kupata madili ya makampuni. Na hata pia sasa hivi imekuja story nyingine ya kwamba Ibraah anasema kuwa alikuwa anataka kulawitiwa na huyu mzee Konde Boy aka Chitoholi. Chitoholi Boy. Sasa hivi wamempa jina jipya, wanamuita P Diddy wa Mtwara, sababu walikuwa anataka kulala na Ibraah kama ambavyo Ibraah anavyotuelezea. Sio mimi mtazamaji, mimi nanukuu tu kile ambacho Harmonize na Ibraah waliweza kukiongea. Sasa Harmonize baada ya kupata hizi taarifa akaweza kuweka wazi kwa kusema kwamba alichokiongea Ibraah nimekisikia, lakini mambo mengine sio ya kweli. Kama hilo swala la mimi kutaka kulala na yeye, nilimuita chumbani kwa ajili ya kulala na yeye, hilo sio kweli na mulipuuzie kabisa, na iwapo atahisi kwamba anahitaji kuja kuomba msamaha kwangu atakuja, lakini pia amuombe msamaha Mungu wake. Hivyo ndo ambavyo Harmonize aliweza kumwambia Ibraah kwa kusema kwamba Ibraah alitaka kulala na Harmonize, yani Harmonize alimtaka Ibraah kimapenzi. Harmonize amekuja kuliweka sawa kabisa kwa kusema kwamba ni story tu ziweze kuzipuuzieni, sababu mtoto akinyelea mtoto, inaitwaje ile methali mtazamaji? Nimesahau kiasi hapo. Mtoto akinyelea mkono basi huwezi kuukata. Sasa ndio kama hivi Harmonize anatuambia kuhusiana na huyu Ibraah wake. Na pia anaendelea kwa kusema kwamba Ibraah pia aliweza kusema kwamba kuna kipindi Harmonize alimtaka Ibraah aweze kumuua mama yake kwa ajili ya kumtoa kafara ili mziki wake usonge mbele. Bwana huyu Ibraah sijui nani kamtuma, mbona anamchafua Harmonize hivi, anachafua jina la Harmonize hivi hivi. Lakini Harmonize pia amekuja kulijibu swala hili kwa kusema kwamba pia taarifa hii sio ya kweli kutoka kwa Ibraah, inaweza kuwa tu ni Ibraah tu anajaribu kutafuta kiki, lakini ajue jambo hili sio zuri, na mimi sijawahi kabisa kutaka mamake Ibraah aweze kufariki wala kumtoa kafara kwa ajili ya mziki. Ila aliyoongea Ibraah haya yote mawili ya kusema kuwa mimi nilitaka kulala na yeye, na hata pia kusema kwamba mimi nilitaka mamake aweze kufa au tumtoe kafara. Basi hayote maswala haya mawili yote ni ya uongo. Nadhani Ibraah atakuwa anafanya hivi tu kwa ajili ya kutrend kiki, lakini hamna ukweli wowote hapa. Harmonize kwa sasa amekuja kujibu maswali haya yote ya huyu Ibraah alivyoyazungumza. Sasa sijui kama mtazamaji unasimama upande wa Ibraah hapo ama unasimama upande wa Harmonize, sababu hakuna ushahidi kamili hapa. Sasa sijui mtazamaji unahisi ni nani ndo ambaye ameongea ukweli hapa kati ya Ibraah kusema kwamba alitaka kulawitiwa na Harmonize na hata pia kutaka mamake aweze kufariki kwa sababu ya Harmonize, yani Harmonize alitaka mamake Ibraah aweze kufariki. Sijui kwa sababu gani aweze kufariki huyu mamake Ibraah. Sasa unajua hapa hakuna ushahidi. Sasa sijui, inabidi usikize pande zote mbili mtazamaji. Kama unahisi kwamba Ibraah ndo ameweza kuongea pointi za ukweli hapa, basi mdondoshee comment hapo, unaandikie Ibraah kwenye comment section ya Umbea Media TV. Ila kama unahisi ya kwamba Mtwara Boy aka P Diddy wa Mtwara ambao ndo Harmonize Konde Boy Call Me Jeshi, kama unahisi ya kwamba Harmonize amezungumza ukweli kabisa na kauli hizi zake, basi mdondoshee comment pale kwenye comment section ya Umbea Media TV, kapate kuniandikia ni Harmonize ndio ambaye amezungumza ukweli wote kabisa. Jeshi call me number one Bombo Clat.